Spika, serikali imeendelea kulipa madeni ya makampuni yanayotoa ama yaliyokwisha kutoa huduma kwa ATCL baada ya kuyafanyia uhakiki. Mwaka 2016, kabla ya serikali kuanza utekelezaji wa mpango wa kuifufua ATCL, kampuni ilikuwa inadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 141.77 na watoa huduma mbalimbali wa ndani na nje. Hadi kufikia mwezi Aprili 2022, serikali imelipa madeni jumla ya shilingi bilioni 127.07. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuiwezesha ATCL kulipa madeni yaliyobaki kulingana na uwezo wa kibajeti. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na masuala mawili madogo ya nyongeza. Suala la mwanzo, Mheshimiwa Spika, hivi sasa shirika letu la ndege la Air Tanzania limeanza safari zake za kubeba mizigo kwa ajili ya safari za kwenda Guangzhou, China. Inaondoka China na kupitia Zanzibar na baadaye inarudi Zanzibar. Na shirika hivi sasa wanatumia ndege yake ya Boeing 787 kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo. Mheshimiwa Spika, ndege hii imeundwa kwa ajili ya kubeba abiria na mizigo, lakini eneo kubwa la ndege hii ni kwa ajili ya kubeba abiria. Shirika letu sasa linabeba mizigo bila ya abiria kwa kuenda huko China. Hawaoni shirika hivi sasa kuendelea kufanya hivyo ni kuendelea kulitia hasara? Suala la pili, hivi sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la abiria kati ya Zanzibar, Pemba na Dar es Salaam. Je, ni lini shirika la ndege la Air Tanzania litaanza safari zake katika kisiwa cha Pemba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, mbunge wa Shauri Moyo, kama ifuatavyo. Ni kweli tuna ndege aina ya Dreamliner 787-8 ambayo inafanya biashara kati ya Tanzania na China, na ndege hii imekuwa ikibeba abiria, lakini kipindi cha COVID China kama tunavyofahamu ilizuia kuingia abiria yoyote ndani ya nchi ya China. Kwa tukaona ni heri na ni bora ndege hii aina ya 787-8 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kubeba tani 40 ifanye biashara kubeba mizigo kuliko tungeiacha kuwa grounded na ingekuwa gharama zaidi kuliko hivi sasa ambavyo ipo. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, Mheshimiwa mbunge anatamani ama anapenda kwamba tuanzishe safari za kwenda Pemba. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wa Zanzibar kwamba shirika letu la ATCL litaanza safari zake za Pemba mwaka wa fedha wa 2023 2024, kwa maana kwamba mwaka ujao. Asante Mheshimiwa Spika.